Huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzindua rasmi kampeni za kinara wa ODM Raila Odinga katika kuwania nafasi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika AUC hapo kesho. Rais Ruto ameendelea kuonyesha juhudi zake za kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika AUC.
Sisi wote tumeungana kwa sababu we have an opportunity as a country to produce the next chairman of Africa Union Commission. We must work together. It is not a position that belongs to a person. It is our collective position as a country.
Akiongea katika kaunti ya Kakamega, Rais Ruto alidokeza kuwa Raila ana ujuzi na maarifa kama kiongozi na kuongeza kuwa Wakenya wanapaswa kumuunga mkono katika kugombea nafasi hiyo.
All of us must support our former Prime Minister Raila Odinga for that position because it is a position that will give us as a country an opportunity to serve in that level. And we have confidence that our former Prime Minister has the requisite experience, understanding and knowledge to provide leadership for our continent.
Raila Odinga amejitokeza kueleza baadhi ya masuala atakayoipa kipaumbele iwapo atachaguliwa katika nafasi hiyo. Kulingana na kiongozi huyo, ana azma ya kuleta mageuzi ya kiuchumi, kuimarisha biashara za ndani ya Afrika, uhuru wa kifedha pamoja na usawa wa kijinsia.
We are going to introduce African Union visas that can enable you to travel across the whole continent without requiring to have any visas at all. Will make it easier for people to travel, to trade within the continent of Africa. We will also open borders so that goods can move freely.
Pia Raila anatarajia kuleta mageuzi ya kilimo, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kuleta mshikamano, amani na usalama katika bara la Afrika.
We will also ensure that we tackle the issue of climate change. Africa is a victim when it comes to the issue of climate change. Africa also need to be compensated by the offenders.
Raila Odinga ambaye amepata uungaji mkono kutoka kwa nchi 19 za wanachama wa AUC katika kuwania nafasi hiyo, sasa anahitaji kuunganisha nchi 15 ili kuibuka mshindi katika uchaguzi wa kutathmini atakayeshikilia nafasi ya mwenyekiti wa AUC. James Mwangi, Undugu TV.